Tayari kuna uwezekano muda wote kutoka sasa kwamba ule mbunge wa Tiaty William Kamket akawa anafikishwa mahakamani kwa yale madai ya uchochezi ambayo yanamkabili. Tujengee taswira kamili ya jinsi hali ilivyo mahakamani, Maryanne.
Naam, shukran Rashid. Kufikia sasa bado mbunge huyo William Kamket hajaweza kufikishwa mbele ya mahakama kujibu mashtaka. Kumbuka kwamba anadaiwa kuhusika na tuhuma za uchochezi kutokana na kile ambacho kinaendelea katika eneo la Laikipia Magharibi ambapo vita ama ghasia vimezuka katika eneo hilo. Kufikia sasa hajaweza kufikishwa mahakamani, ila tumezungumza na wakili wake kwa jina Kipkoech Ngetich akitueleza ya kwamba huenda akafikishwa mahakamani wakati wowote kuanzia sasa, ambapo upande wa mashtaka unatarajiwa kuomba siku 14 kuweza kumzuilia kwenye korokoroni ili kuhakikisha kwamba investigations kwa lugha ya Kimombo zimeweza kuendelea katika eneo hili. Ila kufikia sasa tuko katika kituo cha polisi cha Kaptembwo ambapo hapa ndipo amesalia kwa zaidi ya saa 20 hivi tangu kukamatwa kwake hapo jana, ambapo kufikia sasa tunaarifiwa kwamba huenda akaweza kufikishwa mahakamani kupitia kwa njia ya mtandao ili upande wa mashtaka aweze kutafuta siku hizo 14 kuweza kumzuilia ili kuhakikisha kwamba uchunguzi umeweza kuendelea. Kufikia sasa vile vile ni kuwa mbunge huyu amesalia korokoroni tangu hapo jana. Kumbuka kwamba tuliweza kuzungumza na yule kamishna wa kaunti ya Baringo kwa jina Robinson Ndiwa hapo jana, akaweza kutueleza kwamba mbunge huyu alikamatwa jana jioni na kuweza kufikishwa hapa jijini Nakuru ili kuweza kuhakikisha kwamba anajibu mashtaka hayo. Haya yanajiri tu siku moja tu baada ya mratibu wa Bonde la Ufa George Natembeya kuweza kusema kwamba wanasiasa ndio wanachochea zaidi vita ambavyo ama ghasia ambavyo kufikia sasa watu 8 wameweza kufariki, 5 wakiwa raia na vile vile 3 wakiwa maafisa wa usalama katika eneo hilo la Laikipia. Nakumbuka kwamba ni hali ambayo tu imezidi kuzua hofu katika eneo hilo, ambapo mratibu wa Bonde la Ufa hii leo tayari ameelekea katika eneo la Laikipia pamoja na Inspector Jenerali wa Polisi Hilary Mutyambai kuweza kutathmini hali halisi katika eneo hilo, huku operesheni hii ya kuweza kuhakikisha kwamba wameondoa wahalifu hao katika eneo hilo la Laikipia Magharibi linaweza kuendelea kwa siku ya tatu sasa. Kwa hivyo tutasalia hapa katika kituo cha polisi cha Kaptembwo ili kujuza mtazamaji wetu iwapo mbunge William Kamket ataweza kufikishwa mahakamani, vile vile pia kile ambacho mahakama itaweza kusema kuhusu ombi hilo la upande wa mashtaka kuwa azuiliwe kwa siku 14. Tutakuwa hapa hapa na tutajuza mtazamaji wetu moja kwa moja yale ambayo yatakayojiri.